Nyie mimi nimejua nimechelewa kumbe.
Sawa, unapoona watu kama hivyo wamedumu katika mahusiano, kwako wewe, kitu gani ambacho unaweza kuwapongeza watu wamekaa miaka 5 katika mahusiano?
Tayari sasa nimewapongeza kwa sababu ndoa ni vitu inahitaji uvumilivu. Performance ya ndoa sio masiara, nyie shikeni tu. Lakini yeah.
Performance ni nzito katika ndoa. Okay, sawa. Kauli yako kwamba wanaume tunafahamu wanawake ni kauli ambayo imekuwa kama tetezi kwa wanaume. Is it true kwamba wanaume inabidi tuwe wavumilivu katika mahusiano sana?
Hiyo kauli ya nani?
Ulijua Kenya kwamba wanaume huwa tunajua wanawake zetu. Kwa hiyo tunapoona wanawake wanazungumza ni kawaida tu. Sasa imekuwa kama ni tetezi.
Yaani wewe ni lazima unayemuoa lazima utakuwa unamjua. That was the point.
Okay. So
Huwezi, mambo yanakuwa random kabisa katika nani.
okay.
Sawa, Alikiba, kupitia ule mtandao wa Threads uliposti kwamba sasa hivi watu wadogo kama wanataka kunizoea hivi, wananipanda kichwani pengine.
Sawa. Okay. Okay.
Yeah, mambo ya ajabu nataka mambo mengine.
Kwa hiyo sumu
Hata sisi ndo tunapita huko.
Sumu. Eh, ni sumu.
kwamba safari ni moto.
Ni sumu ya kufa mtu.
Alafu pia Ali, hii system ya kuwa sasa hivi unaposti picha zako alafu unatukumbushia zile ladha za nyimbo zako kali za zamani. Pengine kitu gani ambacho unatutengenezea au mashabiki wako?
Najua kama unapenda ndio maana nakutengenezea hicho kitu. So nataka tu watu ukumbushe na nini vitu kama hivyo.
Kuna wale ambao.